Na bila shaka lau mtapouona ujumbe huu mtakimbizana huku na kule kuhakikisha mnalifanya hili jambo ambalo bila shaka ni jambo bora kabisa kabisa. Allahumma, Mwenyezi Mungu, tunakuomba kwa kila yule ambaye atakayefanikisha sisi kufanikiwa kupata vifaa hivi, ya Rabbi, nayo mfanikishie katika yale anayoyatamani katika mazuri yaliyo katika nafsi yake kwa hurma na utukufu wako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji laptop kutoka kwako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji desktop kutoka kwako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji kamera kutoka kwako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji stendi, mataa, ili ofisi yetu na kadhalika studio yetu iweze kuwa imara zaidi. Uboreshaji ni nani? Ni wewe ndugu yangu, na bila shaka unaweza pale utapoamua kulisimamia hili. Lakini kuna yule ambaye anasema mimi uwezo wa kamera sina, lakini changu kidogo ninaweza. Tutafute kwa namba hizo, insha Allah tutapokea mchango wako, na bila shaka tutanyanyua mikono kumwambia Mola wetu, huyu sio tajiri, bali ameyafanya haya kwa mapenzi katika dini yako, e Mola wetu. Ya Rabbi, nawe mpe mazuri kwa hurma na utukufu wako ya Allah ya Rabbal Alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, ndugu zangu, kama ilivyo ada na kawaida, leo ni siku nyingine tena tunaendelea katika darsa zetu, na hasa katika fani za aina mbalimbali. Na leo tunaendelea katika kutambua uongo unaochomekwa katika tauhidi. Lengo la msingi ni kuwafanya msidanganywe na wahuni wanaochomeka uongo katika kalimati tauhidi. Lakini atambulike haya ni matunda kutoka katika chuo cha Ghazal Muslim School, chuo ambacho kilichoasisiwa mnamo mwaka 1943 katika mji wa Kigoma Ujiji, maeneo ya Kabondo, lakini kikiwa chini ya uasis kutoka kwa Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe pamoja na Sheikh Umar Himidi Mkunda. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala ajalie makaburi yao yawe ni viwanja miongoni mwa viwanja vya peponi.
Allahumma amin.
Lakini kadhalika tukiwa chini ya silsila na taaluma kutoka kwa Sheikh Mustafa bin Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe pamoja na Sheikh Dabbasi bin Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe, tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala awape umri mrefu kabisa wenye kheri, salama, amani na mafanikio, kwa kuwa wao wametufunza sisi haya, nasi tunakumegea kidogo katika yale ambayo tumeyasoma kutoka kwa mashekh zetu. Ndugu zangu, bila shaka katika darsa letu lililopita tulitazama neno Allah katika aya ambayo bila shaka inayopatikana katika suratu Al-Ankabut aya ya 65. Allah Subhanahu wa Ta'ala akiwaelezea washirikina walipokuwa wakipanda katika jahazi wakamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala mukhlisina lahuddin, hali ya kuwa wanamtakasia maombi katika hali za namna hiyo. Baadhi ya ulama ambao tuliwaona katika darasa letu la jana hapa wanasema washirikina walikuwa wanamuomba Allah hakikatan katika hali za namna hiyo. Nafikiri tumeona, na hasa wale washirikina ambao tayari wameshalinganiwa na wanamjua Mwenyezi Mungu, lakini kibri chao kimewafanya waendelee kuabudia masanamu yao na waendelee kuabudia miungu yao. Tumeelewana vizuri eh? Tunafahamiana? Tayib. Lakini leo tunakwenda kuwatazama wana wa vioni wa upande wa pili biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lakini wakati tunaingia katika kuliona hilo, jana mimi nimetumiwa klipu na watu wangu tofauti tofauti ya kijana mmoja, mimi naweza kusema kitoto tu kile, kwa maana kitoto hicho kinasema kinanipa nasaha mimi, nampa nasaha kaka yangu Yusuf Diwan.
Lakini katika nasaha anayotoa anatoa hukumu. Kitoto hicho kinatoa hukumu. Hukumu ya nini? Ya kwamba Yusufu Diwani hajui kitu. Na akaanza na aya Mwenyezi Mungu anasema, wala taqfu ma laysa laka bihi ilm inna as-sam'a wal basara wal fuada kullu ulaika kana anhu mas'ulan. Tunakwenda sawa? Kwa hiyo alipotoa hii aya, mimi nilivyotazama tu katika aya hii pale pale nikaona mukaddima ushaharibika, mawaidha hakuna, nikaachana na hata sikuitazama hata huko mbele kuliendelea nini, kwa sababu anaonyesha ya kwamba kusoma aya hii kwamba Yusufu Diwani amevamia mambo ambayo hayajui. Cha ajabu aya yenyewe aliyoisoma na tafsiri aliyoitoa, maskini, nikabaini kama huyu utoto maskini, ndio maana nikaamua zangu. Lakini mimi namshauri kwa sababu inna sama sio masikio, walbasara na basara sio macho, walfuada wala fuada sio moyo. Nikajua huyu hajui kitu maskini, bado mtoto. Kwa hiyo inatakiwa alelewe kiutoto utoto, inatakiwa asomeshwe alafu baadaye afundishwe. Yeye bado yupo katika level ya kusoma. Unaelewa maana ya kusoma? Kusoma ni kukrem, maana yake unakremishwa kitu. Ukishafika wakati wa kufundishwa sasa ndio ule uchambuzi wenyewe wa majambo. Sasa huyu bado yeye yupo katika kusomeshwa, bado anakremishwa, ana krem hayo ambayo anayoyazungumza. Na mimi ni mshauri tu, yeye bado ni mdogo sana na umri wake bado, kwa hiyo akae darasani asome kwanza, alafu baadaye afundishwe. Tunaelewana vizuri eh? Ni mshauri huyu mdogo wangu katika hilo, usikurupukie kusema sema. Ama lile swala la kusema unataka viewers, akaunti yako ni ndogo, si baya, subscriber uweze kupata, si mbaya. Endelea kuweka picha zangu, kiwezekana itakusaidia katika kupandisha viewers kidogo. Endelea kuweka baadhi ya viklipu vyangu, vitakusaidia, hicho hakina tatizo katika hali za namna hiyo. Lakini nakushauri level zako bado kabisa, acha masala haya. Tunaposema majambo tunakuwa na maarifa nayo biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Sasa mimi siwezi kukaa na mjibu hichi kitoto, haitotokea. Na wala hata vijana wangu naona yani katika level ambazo walizokuwa nazo za kuwajibu ya kumjibu hichi kitoto sioni kabisa. Hivi itakuwa ni kweli mimi natembea katika msafara alafu majibwa yanabweka bweka, alafu mimi kazi yangu kuokota mawe kuyatupia yale majibwa? Mimi naachana nayo, majibu yaendelee kubweka, kwa sababu kuna msemi mmoja anasema idha tu'inta min alkhalfi fa'lam annaka fil muqaddima, yani pindi ambapo utapochomwa na mkuki katika upande wa nyuma ya mgongo wako, fahamu kabisa wewe uko mbele, ndio maana unachomwa mkuki upande wa nyuma ya mgongo wako, yani uko mbele, maana yake umewapita, ndio maana yake. Sasa vitotototo hivi alafu na mimi nianze kujibizana, sitakuwa wazimu au niwaambie vijana wangu na nyie fungulieni nani, itakuwa ndo nini sasa? Kwa hiyo soma kwanza, kwa maana krem hayo unayo krem, alafu pili sasa tafuta walimu wakufundishe. Kufundishwa maana yake ni kufundishwa maalumat. Inna samaa wal basara, hakika ya masikio na macho kama alivyotafsiri, wal fuada na moyo, sio hivyo, hajakusudiwa hivyo kabisa, kwa sababu muujiza wa Qur'ani haupo katika porojo porojo za namna hiyo. Inshallah twende sasa katika darasa letu siku ya leo. Ndugu zangu, hakikisha unaposoma soma mahala ambapo jambo la kwanza utafundishwa nidhamu na adabu. Haiwezekani kabisa kabisa kijana aliyokaa kwa walimu wanaojua adabu na nidhamu akawakurupukia watu wakubwa. Haiwezekani hata siku moja. Hata kama mathalan ataona kuna makosa, kuna taratibu ambazo kijana mwenye adabu mwenye nidhamu atafanya hivyo. Shida inakuja watoto wetu na vijana wetu ukiwapeleka katika madarisi hizi za Kiwahabi, jambo la kwanza kabisa ni kufundishwa utovu wa adabu. Hawana adabu, hana nidhamu, anaweza kusema chochote, anaweza kumvaa yoyote, anaweza kuwa katika yasili mradi. Ndio maana tunasema hili ni genge la wahuni, kwa sababu hakuna atakayesoma katika genge hilo, awe mdogo au awe mkubwa akawa na adabu na watu, haitokei. Hawafundishwi adabu, hao wanafundishwa utovu wa adabu. Sasa lazima utazame unampeleka wapi kijana wako, unampeleka wapi mtoto wako, anasoma nini huko? Tunaelewana vizuri eh? Kwa hiyo tusije ukajikuta unazalisha watu wa mauzauza wengi kabisa. Ndugu zangu, leo tunakwenda kutazama sehemu ya pili, al-akhi Sheikh Ahmad hapa. Sehemu ya pili ya nini? Ya tauhidi, yani zile porojo ambazo mawahabi wanadanganyia watu kupitia katika hiyo migawanyo mitatu ya tauhidi. Tauhidi ambazo hizo tunazosema kwa namna zilivyo ni ushirikina, kwa namna zilivyo ni ukafiri, kwa namna zilivyo hazihusiani na tauhidi ya dini tukufu ya Kiislamu. Dini ya Kiislamu tushafundishwa na Bwana Mtume Muhammad. Ndio maana ukisoma katika kitabu Tauhidi cha Muhammad Abdul Wahhab, yeye anasema fa inna hadhihi almas'ala, hakika ya mas'ala haya ya taksimi tauhidi, la ya'lamuha aktharu sahaba, masahaba wengi sana hawajui tauhidi. Muhammad Abdul Wahhab anathibitisha kwamba masahaba wengi tauhidi hawajui. Sasa jiulize swali, Mtume sallallahu alaihi wasallam kakaa nao masahaba, alafu unataka kutuambia hawajui masahaba? Maana yake Mtume hakuwafundisha. Si maneno ya kikafiri haya? Hii ni hatari. Kama hawajui masahaba wengi hawajui tauhid. Tauhidi wanakusudia nini? Ni ayama migawanyo, rububia, uluhia na asma wa sifat. Kama hawajui masahaba, maana yake hayapo hayo. Tunaelewana vizuri? Sasa sikiliza, qala sahibu majma'il bahrain, amesema mmoja miongoni mwa wanavyoni anaitwa sahibu majma'il bahrain, mwenye kitabu kinachoitwa Majma'u al-Bahrain, yani makutano ya bahari ngapi? Mbili. Hapo ndo kwenye maarifa yenyewe. Mnajua nyinyi tukisema makutano ya bahari mbili, alikwenda kukutana Musa na nani? Na Khidri. Sawa? Yani ilmu ndo ziko hapo katika mazingira kama haya. Tunaelewana vizuri eh? Anasema nini? Anna man qala, yoyote yule ambaye atakayesema Allahu, akasema neno la yakunu muwahidan bihadha alqauli, hawezi kuwa eti amekuwa na tauhidi kwa kusema tu neno Allahu. Haiwezekani kabisa. Yani mtu kusema tu Allahu eti tayari kawa na tauhid, muwahid, anampokesha Mwenyezi Mungu kwa kusema neno hilo. Sahibu Majma'il Bahrain anasema hawezi kuwa mtu na tauhidi eti kwa neno tu kusema nini? Allahu. Sawa, bihadha alqauli, kwa kauli hii. Idh yaqulu kullu man lahu ilahu alhaqi wa man lahu ilahu albatili, kwa sababu neno Allah anaweza kulisema yule mwenye Mungu wa kweli, maanake mwenye Allah wa kweli, na anaweza kusema yule mwenye Allah wa batili. Anaweza kusema tu Mungu wako nani? Allah. Lakini kumbe Allah anayemkusudia Yesu. Naona kazi hiyo. Sasa katika hali za namna hiyo, walidha, na kwa sababu hiyo, qala Allahu ta'ala, amesema Allah subhanahu wa ta'ala anil kafirin, kuwaelezea makafiri. Sikiliza maneno ya Allah hayo katika suratu Safat. Sikiliza Allah anasema nini? Allah anasema innahum kanu idha qila lahum la ilaha illa Allahu yastakbirun, hakika ya hao makafiri wao walikuwa wanapoambiwa, sawa, wanapoambiwa la ilaha illa Allahu, hakuna mola apasaye kuabudiwa kwa haki ila ni nani? Yastakbiruna, wao wanafanya kibri, wanasema si kweli, wanakataa. Umeliona hilo neno? Wakiambiwa innahum kanu idha qila lahum, walikuwa wanapoambiwa la ilaha illa Allahu, hakuna mola pasaye kuabudiwa kwa haki ila ni Allah, walikuwa wanafanya nini? Yastakbirun, wanafanya kibri, wanasema a. Kwa nini? Na wayaqulun, na walikuwa wanasema hivi, sikilizeni maneno yao, Aidha yaqulun, walikuwa wanasema hivi, a inna latariku alihatina lishairin majnun, hivi kweli sisi tuache alihatina, miungu yetu, lishairin majnuni, kwa sababu ya mshairi huyu Muhammad tena mwenda wazimu. Mmenielewa? Wakiambiwa Allah wao wanasema tuache alihatina, tuache miungu yetu kweli, lishairin majnun, kwa sababu ya mshairi mwenda wazimu ambaye ndio mtume wanamwita hivyo. Mmenielewa vizuri hapo? Neno aliha, ili neno ni jamu ya Allahu. Allahu aslul kalima aliha. Tunaelewana vizuri? Hadha fi'lu thulathi almujarradi fazida fi awwalihi al litafkhimi watta'dhimi fasara al ilahu. Tunaelewana vizuri? Thumma uskinat allamu alula fasara al ilahu fahudhifat alhamzatu biadami ihtiyajiha fasara allahu thumma udghimat allamu fi llami fasara Allahu fazida fi awwalihi alhamzatu almaddiya baada an zada fihi attau li an yakuna jamu taksiri fasara alihatun faudghimat fi laya fasara wayaquluna ainna latariku alihatina lishairin majnuni. Tusemeni la ilaha illa Allah. Hiyo ndo sarfa we mzee, umeliona hilo neno lilipotoka eh? Kwa ukisikia alihatu ndio ile ile neno Allah limetoholewa, limesarfishwa, sawa, kutoka katika neno moja kwenda katika musamma mwingine. Hivyo ndiyo mambo jinsi yanayofanyika katika hali za namna hiyo. Kwa hiyo ukisikia alihatu unajua ni Allah hii. Sasa wanasema walipokuwa wakiambiwa hakuna mola pasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa ni Allah, kama wangekuwa wanamkiri na wanamkubali Allah, wangesema haya maneno tuache alihatin? Wasingesema. Kwa hiyo ukisikia mtu anakuambia sio mushirikina, sio nani, ana tauhidi gani, muongo mkubwa huyo. Tunakwenda sawa, kwa sababu neno Allah wao wanalitumia alihatina kwa nini? Kwa miungu yao. Mmeshanielewa sasa? Hivi hapa hata mtu mwenye akili ndogo anaelewa tu vizuri kabisa, wala hahitaji mpaka uwe na majesteri. Tunaelewana vizuri eh? Hiyo ni Suratu Safati aya ya 35 na 36. Tunaona sawa? Sasa msikilize sahibu Majma'i al-Bahrain, yeye anasema nini? Anasema hadhihi al-alihatu, miungu hii, hiya allati qila lahum, ndiyo ile miungu ambayo wanapoambiwa hivi washirikina, man khalaqa samawati wal arda, ni nani aliyoumba mbingu na ardhi, wama bainahuma, na vilivyomo kati au baina ya hizo mbingu na ardhi, yaquluna, wanasema Allahu. Mmenielewa vizuri? Hii Allah wanasema ndio ile ile ambayo a inna latariku alihatina, hivi sisi ndio tuache miungu yetu? Naona sawa? Alafu wakiulizwa wanasema Allahu, maana yake wanakusudia nini? Alihatuhum, miungu yao. Bado mtu unataka akili kubwa hapa? Si akili ndogo tu inatosha ya kujua kabisa mnapigwa, mnatolewa katika Uislamu makusudi kabisa kuingizwa katika Ukristo mambo leo katika hali za namna hiyo. Tunakwenda sawa? Tunaelewana vizuri? Bimaana tena, bahati nzuri sahibu Majma'i al-Bahraini anatoa kabisa na tafsiri, anasema kwa maana alihatuhum, miungu yao. Tunakwenda sawa? Hii Allah kwa maana alihatuhum ni miungu yao. Hadhihi hii ahadha tauhidu Allahi alhaqi, hii inaitwa alhamzatu sawa lilistifham almanfiya.
Ni hamza inataka kufahamu, lakini inataka majibu ya kukanusha. Ahadha tauhidu samai lhaqi, hivi kweli hii ndio tauhidi? Tauhidullahi, hivi ndio tauhidi, kumpwekesha Mwenyezi Mungu kwa kweli, kwa mtindo huu kweli? Anauliza huyu bwana, ayuha almuslimu, ewe Muislamu, Muislamu wa kweli, hivi kumpwekesha Mungu ndio kuko hivi kweli? Majibu, hapana, hakuko hivyo. Tunakwenda sawa? Aya akasema la wallah, hapana kabisa, hapana kabisa. Laisa bitauhidi llahi lhaqi, hiyo sio tauhidi ya Mwenyezi Mungu ya kweli, hiyo ni tauhidi ya Mwenyezi Mungu wa washirikina. Kwa hiyo ukiona mtu anasema hapa kuna tauhidi, basi na anaamini hivyo, basi jua na yeye ni mshirikina wa kawaida tu huyo, kama walivyo hawa. Hatuwezi kuacha miungu yetu kwa ajili ya Mungu mmoja. Tunakwenda sawa? Tunaelewana vizuri? Kwani pale Maka kulikuwa na miungu mingi. Kuna mungu wa mvua, watu wakitaka mvua wanakwenda kwa huyo. Kuna mungu wa ndoa, watu wakitaka ndoa wanakwenda kwa huyo. Kuna mungu sijui wa kilimo, wakitaka kulima wanakwenda kwa kila mungu ana sekta yake, kama jinsi ambavyo wanavyotuambia hawa wahuni hawa hivi hivi. Anakuambia Rabbu ni Mungu, ni Mungu ambaye mlezi, msimamizi wa kila kitu, ndo analeta mvua, ndo analeta hiyo, ndo Rabbu imekaa hapo, hiyo ndo Rabbu. Sasa kuna tofauti gani baina ya maneno haya na wale washirikina wa Maka, kwamba huyu ndo Mungu wa mvua, huyu Mungu wa nini? Ukimuuliza Rabbu na Allah ni tofauti, anakuambia ndo yule yule. Sasa kama ndo yule yule, maana yake huyo Allah si ndo analeta mvua na huyo Rabbu si ndo analeta mvua? Basi ni mmoja. Sasa kuna gawanyaje hapa sasa kusema huyu ni pati yake nyingine na hii ni pati yake ambayo hii inatakiwa iaminiwe kivyake na hii inatakiwa iaminiwe kivyake. Si yale yale masanamu haya kwamba hili la mvua, hili la ndoa, hili la riziki. Wewe mzee Lila unanielewa? Haihitaji hata akili kubwa. Maana tulijaribu kuongea kwa akili kubwa watu hawaelewi. Sasa tunaongea kwa akili ndogo. Tunakwenda sawa? Tunaelewana eh? Haya. Bwana mkubwa sahibu Majma'i al-Bahrain yeye anasema hivyo, anasema la wallah. Walidhalika, na kwa sababu hiyo, qala Allahu ta'ala, ndipo Mwenyezi Mungu anasema hivi, wala in sa'altahum, kama utawauliza hao washirikina, man khalaqa samawati wal arda, ni nani aliyoumba mbingu na ardhi, wasakhara shamsa wal qamara, na akadhalilisha jua na mwezi, la yaqulunna, watasema kwa uhakika kabisa, Allahu. Ni nani? Hawa hawa ndo wale ambao walikuwa wakiambiwa la ilaha illa Allah, kwamba hakuna mola pasipo kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah. Wanafanyaje? Yastakbiruna, wanakataa, wanafanya kiburi. Sasa hakuna kitu cha namna hiyo. Halafu wanasema ili kuonyesha kwamba wanakataa, wayakuluna, wanasema inna latariku alihatina, hivi sisi tuache miungu yetu ile lishairi majnun, kwa sababu ya mshairi huyu ambaye ni mwenda wazimu. Ndo hawa hawa wakiulizwa nani alioumba mbingu na ardhi, wanasema nini? Wanasema ni Allah. Ishara ya kwamba huyu Allah wanayemueleza hapa ni ile alihatuhum, miungu yao katika hali za. Tunaelewana vizuri? Naona sasa watu, mtu atahitaji hapa darubini wala hahitaji nguvu kubwa, unaelewa tu kwamba hizi porojo zimeletwa ni mtihani. Sasa Mungu anasema fa anna yufakun. Kwa nini wanasema uongo kwa kiwango hicho hao washirikina? Maanake wanaposema Mwenyezi yani aliyoumba ni hii miungu yao, huu ni uongo mkubwa sana. Ingekuwa kama wanasema ni Mwenyezi Mungu wa kweli ndio aliyoumba, Mungu asingesema wanasema uongo. Fa anna yufakun, kwa nini wanaleta uzushi? Mungu asingesema hivyo, kwa sababu wangekuwa wamejibu kilicho sahihi. Kwa nini wanazusha? Maanake kuzusha ni nini? Ni kusema ya kwamba Mwenyezi Mungu aliyoumba mbingu na ardhi ni miungu yao, ndio maana wamezusha. Ndio maana likaja neno fa anna yufakun, Suratul Ankabuti aya ya 61. Tunaelewana vizuri eh? Hivi wewe uulizwe swali alafu upatie, unalaumika au unapewa tiki kwamba umefanya kitu cha maana? Sasa hapa anaulizwa swali alafu anasema Allah, alafu Mungu anawakemea. Anawakemea kwa lipi sasa kama wamepatia? Ndio maana tunasema huyu Allah ni miungu yao.
Katika hali kama aya ilivyosema hapo, katika hali wakiambiwa kwamba la ilaha illa Allah yastakbiruna, wanakataa. Wayaquluna, wanasema inna latariku alihatina, hivi sisi tuache miungu yetu, lishairin, kwa sababu ya huyu mshairi tu, majinuni, tena mwenda wazimu. Mtume huyo katukana, kaitwa shair, kaitwa majinuni. Naenda vizuri eh? Haya, angalia haya majambo sasa. Sahib Majma'i al-Bahrain anasema al-ifku ashaddu min al-kadhbi. Ukisikia ifku, uzushi ni kitu kibaya zaidi kuliko uongo. Sawa? Fazajarahumullahu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawakemea biqaulihim, kwa maneno yao waliposema nini? Inna Allaha inna alladhi, hakika yule ambaye khalaqa samawati wal arda, aliyoumba mbingu na ardhi, wasakhara shamsa wal qamara, na akadhalilisha jua na mwezi. Kusema kwao Allah rabbuhum alladhi yataqidunahu, kwa kusema kwao ni Mungu ambaye wao wanaomuitakidi. Qala, ndipo Mwenyezi Mungu akasema fa anna yufakun. Fa anna yufakuna, ai maana yake falimadha yakdhibuna ashadda alkadhbi, kwa nini wanasema uongo kwa kiwango kikubwa mno katika hali za namna hiyo? Aliyoumba mbingu na ardhi ni nani? Wao wanasema ni miungu yao. Ndio Mungu anasema hawa waongo vibaya mno hawa katika hali za namna hiyo. Tunaelewana vizuri? Kwa hiyo neno Allah halisimami kwa Mwenyezi Mungu wa kweli peke yake. Zipo sehemu neno Allah linasimama kwa miungu ya batili katika hali za namna hiyo. Kwa hiyo asikuje kudanganya mtu, sijui mshirikina ana tauhidul rububia, sijui nani ana tauhidul uluhia. Waongo wakubwa, hakuna cha mwenye tauhidi. Mwenye tauhidi ni Muislamu peke yake, peke yake ndio mwenye tauhidi. Tunaelewana vizuri? Utakuja unadanganya hapa, hapa kuna rububia, hapa rububia. Sasa istiqra inasemaje? Kwa sababu pita katika istiqra njoo utoe natija. Hakuna, ni maneno maneno tu hapa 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 hapa. Si uhuni huu? Mwenyezi Mungu atufanyie wepesi jamani. Ndio maana nasema unapopeleka vijana kwenda kusoma, tazameni wanakwenda kusoma wapi na wanakwenda kusoma kwa nani, sawa, na wanasomeshwa kitu gani? Sio wanasomeshwa Uyahudi, wao unahisi wanasomeshwa Uislamu. Hii ni hatari sana. Ndio utaona wanakurupuka watu, hawana adabu, hawana nidhamu, wanakurupuka tu, wameshasomeshwa Uyahudi. Anayesomeshwa Uislamu hawi hivyo hata siku moja. Sisi tunaelewana vizuri eh? Tunafahamiana? Haya, sikiliza maneno sasa haya. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu akawa anawakemea, falimadha yakdhibuna ashadda alkadhbi, kwa nini wanasema uongo wa hali ya juu kwa kusema miungu yao ndio iliyoumba mbingu na ardhi? Hakadha, kwa kiwango hiki. Wa huwa taala, na hali ya kuwa yeye Allah subhanahu wa ta'ala ya'lamu yaqinan, anafahamu yaqini kabisa, annahu huwa alladhi khalaqaha, yeye ndio aliyoumba mbingu na ardhi na vyote vilivyomo. Alafu wao wakiulizwa wanasema ni miungu yetu ndio ambayo imeumba mbingu na ardhi. Ndio Mungu anasema uongo wa kiasi hiki ni mkubwa sana, wakati yeye mwenyewe Mwenyezi Mungu anajua yaqinan annahu huwa alladhi khalaqaha, yeye ndo ambaye aliumba hiyo mbingu na ardhi na vyote vilivyomo, na akadhalilisha jua na mwezi. Wadhalika maana ijabati lmushrikin, na hiyo ndo maana ya majibu anayojibu washirikina kwa kusema nini? Allahu. Sasa panahitaji akili kubwa kweli eh? Jamani, panahitaji akili kubwa hapo, si akili ndogo tu. Unakuwa ushaelewa kabisa kama hapa watu wanataka kutolewa katika dini tukufu ya Kiislamu kinyemela yani. Kuweni makini sana, sio kila panapotangaza hii ndio markazi ya manhaji basi panafaa kupeleka watoto. Hapafai kabisa hapo, hapafai kabisa. Watu wanaenda kufundishwa Ukristo mambo leo, Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Sasa hakuna cha mshirikina sijui mwenye rububia, wala hakuna cha kafiri mwenye uluhia. Makafiri wanakuwa na ukafiri wao, Waislamu wanakuwa na tauhidi, na tauhidi ni ile alofundisha Bwana Mtume Muhammad ambayo ni la ilaha illa Allah.
Sallallahu alayhi wasallam,
Khalas.
Ndio maana utaona hawa mabwana wamekataa tauhidi hapa, la ilaha illa Allah, sio wamekataa, sio wamekataa, wakawa yastakbiruna, wanakataa, wayakuluna, wanasema inna la tariku alihatina, hivi sisi tuache miungu yetu. Si hawa wanakataa, unasemaje wanayo? Si kituko hicho? Aya, kuna wale washirikina wanaambiwa na tauhidu rububia katika suratu Yasin, wanakataa hayo mambo, wanasema idha mitna wa kunna turaban, fi tutapokufa sisi alafu tukawa tayari tushakuwa udongo, nani anaweza kuihuisha tena hiyo mifupa? Wanakataa hata hayo ya uumbaji wa Mwenyezi Mungu, kusema wanakubali, mshirikina anakubali kuumba kwa Mwenyezi Mungu. Wapi? Wakati hata katika suratu Yasini Mwenyezi Mungu anasema washirikina wanakataa, idha mitna wa kunna turaba, tukishakufa tukawa udongo. Haya mambo kusema kuna adhabu hakuna cha adhabu, kusema kuna pepo hakuna cha pepo, kusema si kuna nini hakuna, si ndio wanasema hivyo washirikina? Sasa huku unadanganywa kwamba wao wanakiri tauhidu rububia. Uongo mtupu, uongo. Hakuna vitu vya namna hiyo. Na haya mambo yametengenezwa kwa sababu gani? Mnajua sababu ya kuwakufurisha watu wa tasawufu, ndio jambo, ndio lengo kubwa la haya matauhidi matatu. Kwa nini? Kwa sababu yani haya mambo jinsi yalivyotengenezwa kuwafanya watu wa tasawufu ni watu wa bid'a kupitia hayo matauhidi matatu, kuwafanya watu wa tasawufu ni washirikina kupitia hayo matauhidi matatu, kuwafanya watu wa tasawufu kila kukicha kuwa ni watu wanaingizwa makosani kupitia hayo matauhidi matatu, kutaka kuua watu, kudhuru watu, kuwaletea kwa hayo matauhidi matatu. Leo ukimwambia mtu bana, akimwona mtu yupo tu kaburini pale anamuombea dua mzazi wake, anahukumu yule anaabudia kaburi. Si mambo ya uongo kabisa hayo. Ukimuuliza anakusomea aya za namna hiyo, fala tad'u ma'allahi ahadan. Sasa aliyo muomba pamoja na Mungu ni nani? Kwa nini? Kwa sababu kuona tu pale kaburini, hajui pale kaburini wewe unafanya nini, hajui uko pale kwa sababu zipi. Yeye anakuhukumu tu, yule anaabudia kaburi, alquburiyun. Si uhuni huu? Sababu ni nini? Chanzo ni haya mataksimi tauhidi. Ndio maana utakuta Waislamu ni wao, wasiokuwa wao sio Waislamu, ni washirikina. Maanake wana kasehemu fulani hivi ka tauhidi, alafu sehemu zingine hawana. Si uhuni huo? Ndio haya mambo jinsi wanavyoyaleta hizo taksimu zao, sababu kubwa ni hiyo. Sasa huo ni Ukristo na ni ukafiri. Tunakwenda sawa? Nataka nikuonyesheni ukafiri wao hapa. Kwa hiyo anasema bwana mkubwa sahibu Majma'i al-Bahrain, anasema maana ijabati al-mushrikina, hii ndio maana ya majibu ya washirikina wanaposema nini? Allahu. Maana yao kullama suilu, kila wanapoulizwa man khalaqa kadha wa kadha, ni nani aliumba kadha wa kadha, sehemu zote fi sairi al-ayat, katika baki ya aya zote, sehemu zote wanapoulizwa washirikina wakasema Allah, malengo ya hilo neno Allah wanalolisema ni nini? Alihatuhum, ni miungu yao. Tunaelewana vizuri? Asije akakudanganyeni mtu eti wanaamini Mungu wetu. Tunaona sawa? Haya, kama ni hivyo mzee Sazo, we mzee sikiliza sasa. Shipa liko hapa. Hebu tazama katika Suratul Hashri aya ya 16. Allah anasema kamathali shaitani idh qala lil insani kfur falamma kafara qala inni bari'un minka inni akhafu Allaha rabbal alamin. Mzee Hussein, angalia balaa hili sasa. Angalia balaa hili wewe mzee. Sisi yani wale watu wa rububia na uluhia, si ndio hivyo? Sasa kamathali shaitan, Mwenyezi Mungu anatoa mfano ndani ya Qur'ani kwa wale makafiri na munafiqin. Anasema mambo yao wanafanya ni kama mfano wa nani? Wa shaitani. Idh qala lilinsani, shetani aliposema kumwambia mwanadamu ukfur, kufuru wewe, sawa. Qala falamma kafara, pindi tule mwanadamu alipokufuru tu, qal, shetani akasema hivi, inni bari'un minka, mimi niko mbali kabisa na wewe, sasa kunishirikisha katika mambo yako simo, sihusiki na hayo ukafiri wako unaofanya. Kwa nini? Inni akhafu llaha, mimi bana namwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Tena Allah mwenyewe Rabbal alamin, Mola wa walimwengu wote. Ukisema alhamdulillahi, wahuni wanakwambia ilillahi tauhidu uluhia. Rabbil alamina, hii rabbu wanakwambia tauhidu arububia. Twende sasa hapa mtuambie na shetani naye huyu ana tauhidi gani? Sikiliza sasa. Ya, qala inni bari'un minka, mimi niko mbali na wewe. Inni akhafu llaha, mimi namwogopa nani? Tauhidu uluhia hiyo. Shetani ana tauhidi nini? Aya, rabbal alamin, rabba ni tauhidu. Kwa hiyo shetani ana tauhidul uluhia na ana tauhidu nini? Rudi nyuma kidogo. Inni akhafu, mimi namuogopa Allah, maana yake kwa sifa zake, nguvu zake, uwezo wake. Hiyo ni tauhidu nini? Alasmai wasifati. Sasa kama kuna muislamu mzuri zaidi, basi muislamu mzuri zaidi ni shetani, kwa sababu kakamilisha zote, uluhia, rububia, asmau wa sifati. Mzee Lila, umeelewa sasa eh? Sasa hivi mpaka hapo hamjaona kama kuna hatari ya genge hili kuwatoa watu katika dini? Kuna hatari kubwa sana Sheikh. Shetani ana uluhia, ana rububia, ana asma wa aya. Leo Wahabi naye ana uluhia, rububia na asma wa. Kwa hiyo wanataka kutuambia kwa mazingira kama shetani na Wahabi ni kina nani hao? Haya. Sasa alafu na wewe unataka kutolewa uingizwe katika ushetani huu. Mambo hakuna vitu vya namna hii bwana. Wewe mzee umenielewa?
Elewa vizuri sana mwalimu.
Haya, alafu anakuja mtu anakuambia ukiwa hauna rububia na uluhia, tauhidi yako haijakamilika. Yaani ushetani wako hujakamilika, ndio maana yake anakuambia. Yaani ukisikia mtu anakuambia ukiwa yani washirikina wana rububia, maana yake washirikina ule ushetani wao haujakamilika. Wana nini makafiri wana uluhia lakini hawana rububia, maana yake wana ushetani wao haujakamilika. Maana yake mwenye uluhia, rububia na asma wa sifati, ushetani umefanyaje?
Umekamilika.
Si hatari hiyo? Alafu nyewe mnasema ndio Uislamu wenyewe, manhaji sawa. Manhaji gani uhuni huu? Hii ni agenda ya kuwatoa watu katika dini. Na ndio maana kuna shekhe wangu mmoja anasema hao ni mawakala wa shetani, sio uongo. Wako kazini. Ndio maana hawana adabu, hawana nidhamu, hawana wanachojua. Mawakala wa shetani tu. Na shekhe wangu mwingine akasema hao ni machawa wa shetani. Wanamchawia shetani, ndio maana yake. Kwa hiyo ni hatari. Mpaka leo we mzee umeelewa sasa kwamba shetani ana nini?
Rububia, uluhia, asma wa sifat.
Aya, ana rububia, uluhia na asma wa sifati.
Tayib.
Kwa kuwa anazo hizo, yeye anakuwa nani?
Wao ni pacha wao.
Sasa kwa kuwa ushetani ambaye aliacha kumsujudia Adam akalaaniwa, lakini ana rububia na uluhia na asma wa sifati, na wale ambao wanaamini haya ambayo anakwenda sambamba na yeye shetani, na wao wanakuwaje? Malunina tu ainama thuqifu ukhidhu wa kutilu taktila.
Tila tayib.
Kazi imekwisha. Kwa hiyo tuwe makini jamani na hawa wahuni wanaozukazuka. Ndugu zangu, mimi niseme tu tuwe makini sana. Kwa hiyo hapa tumekuja kuona neno Allah halitumiki kwa Mwenyezi Mungu wa kweli peke yake. Kuna wakati linatumika kwa ajili ya miungu isiyokuwa Mwenyezi Mungu wa kweli, na kuna wakati inatumika katika Mwenyezi Mungu wa kweli. Wapi inatumika kwa wa kweli na wapi inatumika katika Mungu asio wa kweli. Utafahamu vizuri ikiwa kama utakuwa ni mtu ambaye una maarifa na ilmu. Kwa hiyo kwa mazingira kama haya, biidhnillah subhanahu wa ta'ala, kuweni makini. Leo tumeongea kiutoto kabisa, yani kwa akili ndogo, hata mwenye akili ndogo kaelewa. Kwa hiyo insha Allah tunaomba Mwenyezi Mungu atusamehe madhambi yetu na makosa yetu pale tunapoteleza, Lakini la mwisho kabisa niseme, ya Rabbi, tunalifanya ikiwa tunapata thawabu ya Allah, tunaomba thawabu zetu wapelekee wazazi wetu pamoja na mashekh zetu, kwa kuwa wao ndio chachu ya sisi kuyajua haya, kwa hurma na utukufu wako ya Allah ya Rabbal alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na bila shaka lau mtapouona ujumbe huu mtakimbizana huku na kule kuhakikisha mnalifanya hili jambo ambalo bila shaka ni jambo bora kabisa kabisa. Allahumma, Mwenyezi Mungu, tunakuomba kwa kila yule ambaye atakayefanikisha sisi kufanikiwa kupata vifaa hivi, ya Rabbi, nayo mfanikishie katika yale anayoyatamani katika mazuri yaliyo katika nafsi yake kwa hurma na utukufu wako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji laptop kutoka kwako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji desktop kutoka kwako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji kamera kutoka kwako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji stendi, mataa, ili ofisi yetu na kadhalika studio yetu iweze kuwa imara zaidi. Uboreshaji ni nani? Ni wewe ndugu yangu, na bila shaka unaweza pale utapoamua kulisimamia hili. Lakini kuna yule ambaye anasema mimi uwezo wa kamera sina, lakini changu kidogo ninaweza. Tutafute kwa namba hizo, insha Allah tutapokea mchango wako, na bila shaka tutanyanyua mikono kumwambia Mola wetu, huyu sio tajiri, bali ameyafanya haya kwa mapenzi katika dini yako, e Mola wetu. Ya Rabbi, nawe mpe mazuri kwa hurma na utukufu wako ya Allah ya Rabbal alamin.